Pastor, kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina, nimefurahi sana. Nafikiri ni mara ya kwanza kuhojiwa na ETV, Wasafi TV. Yeah.
Nini kimekupa msukumo huu wa kusema kwamba naingia front sasa kuweza kutafuta watu kwa ajili ya kuweza kupata pesa ya kutengeneza kanisa sasa?
Nimeona maisha kwanza sio marefu hivyo kama watu wanavyofikiri. Kuna muda hata mtu unamwomba Mungu kufa, yani kwa sababu ya kuchoka. Kwa hiyo sasa kama hujatimiza kusudi la Mungu pia ni hatari. Moja hiyo, mbili, ni maono ya Mungu alionipa, nataka jengo, hataki maneno mengi. Unajua tunajikuta tunapanga sana kwenye majengo ya watu, tunawapa hela nyingi, kuna dharau nyingi pia zipo. Kwa hiyo sasa lakini pia kuna upako huwa unaongezeka ukiwa katika sehemu yako. Kwa hiyo sasa jengo lina umuhimu sana. Kuna watu sasa hivi wanaangalia video wanaweza kuwa na beza, lakini hao ndio wanacheza michezo ya kamari, wanatumia hela kwenye vitu mbalimbali, wanaenda maklabu, wanatumia hela vibaya. Lakini unajua binadamu anashangaza au mlokole anashangaza, ukimtajia issue ya sadaka anaweza kumpinga prophet, anaweza akasema ni nabii wa uongo, anaweza akasema huyu ni muongo, tapeli. Hii yote ni roho ya shetani huwa ipo inajipandaga humo ndani. Yaani kuna swala la sadaka, lazima liwage na kigugumizi kila sehemu. Sasa mimi najua kuna watu wanapinga, lakini sasa unajua ukitaka kuuza utumbo usiogope nzi. Kwa sasa mimi huwa inabidi tu nifanye. Nitafanyaje sasa? Kwa hiyo lazima tujenge kanisa na naamini hela zitapatikana tu. Kama sio kwa mtu anayetazama basi kwa mjomba wake anayepona kansa atatoa tu hela. Hamna shida.
Maana yote hii hamahama ya kubadilisha sehemu za kufanyia huduma zako zimepunguza watu au wale ambao wanakuja kushiriki kutokana na kwamba kila siku imekuwa ni sehemu tofauti tofauti.
Kwa mimi ninapofanya huduma sijui wachungaji gani, mimi sifikiriage watu. Sababu sija kufanya ibada ikadoda. Lakini najua wale watu wanaletwa na Mungu na wale watu sio wa kwangu, ni wa Mungu pia. Kwa hiyo they can go anywhere. Lakini Mungu anatengeneza watu special kwako wewe, hata waende wapi watakupenda tu. Kuna watu ambao Mungu amewadesign special. Hata watu wanatazama hii video, kuna mtu atakuchukia katika maisha yako, lakini kuna mtu Mungu anamdesign ni wa kwako tu. Hata kuona anatembea uchi, yeye ni wa kwako. Mtu kapona HIV kwako, ataenda wapi? Unajua kuku wa kwako huyo hawezi kwenda sehemu nyingine. Hiyo moja. Pili, hata mimi wakienda sehemu nyingine sisikii wivu kwa sababu najua Mungu ni yule. Nashangaa sana wachungaji. Yaani katika kitu nashangaa sana hiyo. Yaani mimi najua sasa anayemhubiri Mwamposa ni Yesu. Anayemhubiri Prophet Kilawa ni Yesu. Anayemhubiri Mtalemwa ni Yesu. Anayemhubiri sijui mchungaji ni Yesu. Kwa nini nisikie maumivu mtu wangu mimi kwenda kusali pale? Mimi hadi nawashawishi kwenda hadi huko. Akikosa majibu atarudi tu. Kama kwako kuna majibu watabaki kwako. Kwa Mungu ana design. Nashangaa wachungaji wengi wana, mimi nasikitika kusema na matatizo ya medulla oblongata. Nasikitika na sio tu baadhi ya wachungaji wako hivyo, kwa sababu mimi natamani, unajua tunafanya tu watu wasiokoke kwa sababu tunaweka matabaka mengi yani. Hata mtu anasema sijui nikasali wapi. Mimi nikienda Mwanza, Muislamu wa Mwanza anaweza kasali msikiti wote. Sasa mlokole wa hapa sijui anabagua kanisa, sijui anointing, sijui nini anointing. Unaongea unabuliwa na waganga na Mungu. Kama Mungu ni boss, kila sehemu utamkuta tu.
Na mpaka sasa hivi tangu umeanzisha kampeni hii ya kuanzisha michango, kuchangia kutokana na kujenga kanisa, imefikia wapi so far?
Ninamshukuru Mungu, kuna miamko sana nje ya nchi kuliko Watanzania wenyewe. Nina list ni watu wazima wengi wapende kuwa exposed. Yaani kila mtu anayetuma mchango kama ni HIV akipima tu imo. Mtu anayetuma mchango kama biashara yake iende imo. Why? Kwa sababu anointing na save anointing na anointing, I get serious anointing. Kuna level ya anointing inaitwa epika hizo. Hata unaweza usimwombee mtu. Kwa watu inabidi wachukulie kawaida sadaka. Unajua huduma za kinabii Tanzania ndo zina grow. Nchi zingine hata ukiongelea sadaka sio an issue. Mtu anaweza kumpa mtu bilioni 5 na anasahau hata kama amempa. Why? Huku Tanzania ni issue. Mimi nishakupewaga mali na mtu gari na ana ushahidi wote nini, akakasirika tu akaenda kushtaki. Kwani kwa sababu ni issue. Kwa mataifa mengine ni vitu vya kawaida yani. Tena hata huwezi blame. Kwa maana nyingine mafanikio nimeyapata sana, sio sana kiasi, lakini miamko imekuwa sana nje ya nchi. Utashangaa, prophet, nimeshika mimba, siamini, na nilitumaga $100 na ninakutumia leo $500. Uko wapi? Niko Australia. Umewahi kuongea? No, niliangalia tu video yako YouTube nikaamini nilivyokuwa naomba na nikashika tumbo langu. Kwa maana yake wewe unaitazama hii video, haina haja hata upigane simu na mimi. Angalia namba ya M-Pesa 0768858585, tuma fedha yako afu angalia nani biashara yako.
Tuko kwenye kizazi cha masuala ya mitandao ya kijamii, uki expose kitu kidogo tu kinakuwa kikubwa. Pastor amekuwa ni au nabii amekuwa ni mtu wa ku have fun na kuwa sehemu tofauti tofauti kama watu wengine. Ile nalo limekuwa likileta pia kelele kwenye mitandao kwamba unatumia vibaya zile pesa ambazo unazipata kwenye sadaka. Wengi wamekuwa wakiongea hivyo.
Unajua Marehemu Ruge Mutahaba alisema kitu kimoja. Hiki ni miongoni mwa vitu ambavyo nilipenda. Anayekupenda huwa hasemi, lakini pia anayekuchukia anakuwa kufahamu. Anachukia ile perception yako. Hivi mimi nimesaidia watoto wengi wa kiroho. Unavyoongea hapa, mimi nina zaidi hata watu 20,000 wote wamepitia mikono yangu. Hivi unafikiri sina watu wa kunikatia tiketi bure? Sina mtu wa kunilipia visa bure Dubai. Kwa sio kila kitu lazima uwe nianze kusema nimelipiwa. Naweza niingie sehemu nimechukua suti, naweza niingie sehemu nimedhaminiwa. Tukawa unavyoona sasa wasanii wengine wao wakidhaminiwa wanaweka pale mdhamini sio nini, sio mmoja nini, siwezi kutaja makampuni. Anamuonesha mdhamini wake. Sasa mimi watoto wangu sio lazima niwapost. Kwa maana yake sasa sometimes mtoto wako tu wa kiroho ulimsaidia, ulimpa kodi ya nyumba, kafanikiwa, anakuambia baba njoo Arusha, mimi na kampuni ya tours, nitakutembeza, nitafanyaje. Kwa hiyo kwa mazingira nje unakuwa unatumia sana hela. Mimi kuna muda naamkaga hata saa nyingine natembea barabarani sina kitu mfukoni. Lakini silali njaa kwa sababu nimesaidia wengi. Mimi nilikuwa mtu akija kile kipindi cha Kikwete, sorry, natazama video. Kile kipindi mtu alikuwa hata akija anambia Prophet na shida ya milioni 50. Kama ni mtu nimemshiba, nampa kwanza milioni 50 afu shida yake ananiambia wiki ijayo. Sisikilizi shida na nisikilize wiki ijayo. Sasa mtu kama wewe hawezi kushindwa kukupa milioni 1 ukale. Kwa mara nyingine ninao vijana, mimi kwanza ukiniangalia kwenye social media sikuwahi kuamua kuwa maarufu. Nilitrend kwa sababu ya kugawa hela barabarani. Sasa unafikiri ni watu wangapi wananipenda sasa hivi? Mimi nikienda hata airport pale saa zingine kuna sehemu za kula, Prophet kula bure nalipa mimi. Kwa nisipost au nikipost niseme nimelipiwa. Kwa mara nyingine bata zingine jamani tutakuja kutua.
Siku za hivi karibuni umekuwa pia ukionekana na ulinzi, ukijiimarishia ulinzi na unaonekana pia na Mwarabu Fighter. Maswali yamekuwa mengi tena. Prophet, yeah, uko naye pia hapa tunamuona. Watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, kwa nini Mwarabu, Prophet na Mwarabu ni kwa nini imekuwa hivyo? Na ni kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo umevitengeneza inabidi uwe na ulinzi au kuna nini?
Mimi apart from being a prophet, I am a deep businessman. Nafanya biashara. Ukisema deep unaelewa? Sio kila, yani deep, very deep. Yani hata ukichunguza akaunti yangu hizi nisoma.
Biashara ambazo haziwekwagi wazi hizi.
Deep manake investment ambazo ni kubwa. Yale mambo ya sijui nauza sijui na sijui mikoani tunatuma yale, si kwangu mimi hayapo. Nitakusamehe tukiwa una hela. Kwa maana nyingine kuna mimi hamna mtu anaweza kunilinda kwa sababu mimi naweza kapigwa risasi na Mwarabu akapigwa risasi. Anaweza kunilinda ni Yesu. Lakini what I'm doing now is kwa sababu nakutana na vitu vingine vya kidunia. Yaani mimi maana kuna watu nadili nao wengine ni Waislamu na watu aina gani. Kwa hiyo tunapunguza some things. Mungu ndo ananilinda. Kwa mfano kuna vitu vingine sio vya hatari vya kuniumiza. Kwa mfano mimi kanisani ashatokea mwanamke anataka kuja kunihug tu. Yaani ananipenda tu yani kama baba yake. Ana sketi fupi anataka kuja kunihug. Wakipiga picha maana yake nini? Kwa hata unaona watu wanasimama pembeni sio kwa ajili ya kunilinda mimi, kwa ajili ya kuzuia tu. Vitu kama hivyo. Kwa maana nyingine unapotembea barabarani mtu kama mtu anaweza tu akaja kutokea tu, sio kibaka. Usumbufu vidogo vidogo. Kwa at least na mimi kimwili changu hiki nakuwa nasaidika at least.
Mama yote
Kwa maana nyingine kwa nini sasa amekuwa Mwarabu? Ni kijana ambaye amenifuatilia sana na amenirequest pia, sitaki kuongopa. Kwa hiyo sikukubali kwa muda huu ambao amenirequest, lakini mimi nimefanya kazi na watu wengine. Sasa kufanya kazi na mtu mwenye kampuni ni heshima kwanza kwangu, kwa sababu mtu ambaye hana kampuni anything akifanya lazima mimi na yeye wote tuwe chini ya ulinzi. Kwa hiyo mtu akiwa na kampuni kwanza ni heshima. Kwa Mwarabu amejitahidi sana, ana kampuni yake, kwa hiyo hatujaokotana mtaani, ana mkataba wake wa kisheria kwangu mimi ambao naweza nikambana hata sifumbe macho usiku kucha. Kaambia kaa tu hapo, tembea tu hapo. Lakini ana mkataba wake na nimemwangalia haraka haraka mtandaoni. Unajua ni bahati nimetokea tu. Unajua Mungu anapangaga vitu kwa sababu gani? Unaweza ukataka kupanga nyumba ukaingia mtandaoni ukasearch tu dalali nani. Kwa anaitokea juu kwa juu, nyumba ukipenda unachukua. Sasa maana yake nimeangalia mtu haraka haraka mwenye kampuni yake bouncer, nikamwangalia Mwarabu, nikaangalia ni request, nikamwona anafanya vizuri, ana adabu, ana heshima, ana ofisi inajulikana iko sehemu fulani. Unaweza ukamtuma yuko punctual, mkabidhi hadi gari, unaweza ukamwagiza nenda sehemu fulani kafanya hiki, anafanya very smart, ana mipaka, anajua cha kufanya, anajua kuongea. Kama ana mistake yake mengine mimi yanihusu, lakini akiwa kazini I like that. Ana mipaka, yani kiasi kwamba yeye namuona ni maarufu. Kwa hiyo kiasi kwamba akitembea anaweza mtu akasema naomba kupigia selfie na wewe, anaweka hizo shobo kwa sababu anajua yupo kazini. Kwa hiyo maana yake anajua anachokifanya.
sema mpokonya alinoa
Nimempokonya wewe na msanii anaigiza.
alikuwa
Nimpokonya nini?
Wakifanya naye kazi.
Mimi sijampokonya, mimi nimemwambia nimekuwa requested. Na nimemwambia ni mtu ana kampuni, huyu anaweza kurequest hata kampuni 20 akaomba kazi. Sio kwamba pia ananishobokea. Yeye ameona kijana huyu anafanya kazi, analindwa, ame request, ameangalia bahati yake. Kwa hiyo anaweza kurequest kampuni 20 kwa sababu yeye ndio kazi yake hiyo. Atakula wapi sasa? Kwa sababu hiyo ndio kazi yake. Kwa hiyo akiitwa na Coca-Cola ataenda kulinda. Patikana kwa Shillah ataenda kulinda. Kwa hiyo kama aliniwaja kwa naye labda ameshindwa kulipana au either hana mkataba naye au ni marafiki, unajuaje sasa? Kwa hiyo mimi hivyo havinihusu sana. Sipendai kuongelea sana watu.
Ni story sasa hivi ya kumekuwa kuna trending story ya watumishi wa Mungu, wachungaji kuingia kwenye masuala ya mitandao na kuweza tuseme wana kiki kutokana na story ambazo zimekuwa zikiendelea. Unaizungumziaje pia hii situation kama prophet?
Mtumishi gani? Kwa maana unaweza kuongelea hata
Kuna mtumishi Mashimo pia ameonekana akiwa mbele sana kwenye masuala ya, amekuwa akimzungumzia Mama Diamond, akijaribu kusuluhisha matukio ya familia ya Diamond na vitu vingine.
gani? Okay. Nafikiri kwenye unabii sitaki kumuongelea yeye kama mtumishi, lakini naongelea hiki kitu kikitokea kwangu pia nakosea. Kuna unabii, kuna sheria tatu za kiroho. Sijui hao wanaojipa unabii. Sisi ambao tunaongea na Mungu unapewa na sheria. Sheria ya kwanza mimi Mungu aliniambia prove the vision. Kwa maana kabla hujaongea vision yako iprove kwamba model hii itapatikana kabla ya tarehe 21, alafu ndio uiongee Instagram. Kwa ukiongea idodi, unashangaa kweli bwana model ikapatikana kabla ya tarehe 21. Kwa maana yake kabla sijaongea niliprove. Maana unaweza ukiwa unatoa unabii kuna akili yako binafsi inafanyika sababu ni binadamu. Ya mimi Prophet Shillah naweza nikatamani hata mwanamke. Sababu ni Prophet Shillah ni mwingine na Daniel Shillah ni mwingine. Kwa mimi maana yake nina uwezo wa kusimamisha, natamani mwanamke, kwa kama sitaji control nitajikuta hata sio nabii wa uongo. Nabii wa ukweli unakuwa, lakini kwa sababu unashindwa kujicontrol. Kwa mara nyingine unapotoa unabii kuna akili yako ya kibinadamu, hiyo ya kwanza. Unapotoa unabii kuna akili ya shetani. Yaani shetani anaweza kukupa ujumbe pia, ni kama ndoto. Lakini pia unapotoa unabii kuna akili ya Mungu. Sasa ujumbe upi unauleta pale? Hilo la kwanza. Kwa unatakiwa prove vision yako. Second, unatakiwa uangalie kitu kinaitwa appointed time. Mungu aliniambia muda sahihi. Yaani uweze kwenda tu msibani ukamwambia yule dada anailia amefiwa. Da, nimeonyeshwa utaenda kuolewa katika jina la Yesu. Kumbe unaona vision ni kweli, lakini muda unaongea sio sahihi, sio muda wake. Tafute baada ya mwezi. Unaona eh? Kwa hiyo ndio maana niliona hata mkuu wa mkoa Paul Makonda analalamika. Ni kweli kuna vitu havijakaa sawa.